Mambo vipi? Poa tena, niamkieni nyinyi, acheni mambo yenu. Wangapi wanapiga kitabu mpaka kokoriko hapo? Wangapi? Mbona wachache, mnafaulu kweli nyinyi? Huyu ataongea zaidi I think.
Imba kidogo basi.
Nitawaimbia, ongea kwanza.
Eh bana, vipi? Sasa mimi nataka niwaambie kitu kirahisi. Sawa? Kwenye shule au sehemu yote huwa kuna wanafunzi wa aina mbili. Sawa eh? Kuna wanafunzi ambao kama watu wengi hapa wanazungumzia umuhimu wa kusoma. Kuna wanafunzi ambao wanasoma. Aidha waambiwe na mwalimu, waambiwe na wazazi au hawajaambiwa, lakini wao wenyewe wanasoma. Au ni aina moja. Kuna wanafunzi ambao hawafanyi hivyo. Sio kwamba hawajui umuhimu wa kusoma. Nyumbani wanaambiwa, kwenye kipepeo hapa wanaambiwa, na hata tukiondoka hawatafanyaje? Kwa hiyo wale wanafunzi ambao wanasoma mimi nataka niachane nao, si ndio? Tuzungumzie wale wanafunzi wanambuzi sote ambao hawafanyi hivyo, au sio? Kipepeo inasemaje kauli mbiu? Okay, sasa iko hivi. Kuna bahati mbaya, si niseme za kisaikolojia au nini. Kuna wanafunzi ambao wanapenda kesho zaidi, ndio wale ambao wanasoma sana. Kuna wanafunzi ambao wanapenda leo zaidi. Kwa hiyo mimi hata nikiongea umuhimu wa kusoma, wale wanafunzi ambao wanapenda leo zaidi hawataenda kufanya hivyo. Kwa hiyo cha msingi, wale wanafunzi ambao wanapenda leo zaidi tuiongelee leo zaidi. Kwa hiyo nafikiri mnajijua. Mwanafunzi ambaye unajua juhudi zako ni ndogo, ina maana wewe ni mtu ambaye unapenda leo zaidi. Kila siku unaishi mambo ya leo zaidi. Kwa hiyo cha kufanya, badilisha vile vitu ambavyo unaishi navyo kwenye leo zaidi. Kwa hiyo ina maana kama una wanafunzi ambao wanafanana wewe, hawapendi kusoma labda, inabidi ubadilishe. Kama ukiwa nyumbani unapenda sana kuangalia TV, inabidi ubadilishe, si ndio? Kama kuna assignment inatolewa unachelewa kukusanya au kufuatilia, inabidi ufanye nini? Lakini ili ubadilishe lazima ujijue kwamba wewe ni mwanafunzi ambaye type yako ni lini.
Instagram wale wa Insta ulisema?
Ndio hao wote wako leo zaidi. Hata tukiondoka leo jioni, kuna ambao wataenda kusoma na kuna ambao wataenda kupiga stories za kile ambacho kilitokea, si ndio? Kwa hiyo nafikiri hata walimu wanatakiwa watambue hayo makundi. Nafikiri hilo kundi linahitaji usaidizi zaidi, lakini kuwasaidia ni lazima uelewe ratiba yao ya siku huwa wanafanya nini. Kwa hiyo hata wewe jiangalie ratiba yako ya siku huwa unafanya nini. Then angalia vile vitu katika siku yako ya kila siku ambavyo vinakuzuia wewe usiwe mtu ambaye unapenda kesho, uanze kuvifanyia kazi, uvibadilishe kutoka tabia ya leo iwe tabia ya. Kwa hiyo ndio hiyo tu nilikuwa nataka niseme.